Wafanye nini? Wanywe damu, wanywe wale na mwili wake, kwa sababu agano la zamani lilikuwa kimwili. Walichukua damu ya mnyama wakawanyunyizia watu. Utakuta wakati wana wa Israeli walipopewa zile mbao mbili za agano au za amri 10 za Mungu na sheria, walifanya agano. Musa aliwaita Waisraeli akasoma kitabu cha Mungu, yaani yale maneno ya Mungu, watu wakakubali kwamba yale ambayo Mungu ameyasema au Mungu ameyazungumza kwetu tutayafanya. Musa akachukua damu akaichovya kwenye hisopo akawanyunyizia watu. Pale ilikuwa ni meza ya nini? Meza ya Bwana. Wamesherekea neno lililosomwa mkate, damu iliyomwagika waliopewa ni damu ya agano, mfano wa Yesu Kristo ambaye atamwaga damu kwa ajili ya wengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Sasa Yesu, Mungu akabadilisha mpango wa agano, kwa sababu alisema nitafanya agano la milele, nitafanya agano la milele na nani? Na wewe Ibrahimu, nitafanya agano na Israeli, nitafanya agano na ulimwengu la milele. Nikwambie siri moja. Samahani pastor. Mimi na pastor tumefanya urafiki. Tunakuwa marafiki wa damu. Kuwa marafiki wa damu sio kwa sababu tumependana sana au tunashirikiana katika mambo yetu. Hapana. Kuwa rafiki wa damu, mimi tutachukua wembe, tutakata mwili wako na mimi nakata mwili wako. Yeye anakunywa damu yangu na mimi nakunywa damu yake. Tunafanya kiapo.
Kiapo.
Tangia leo watoto wetu hawataoana, maana ni ndugu, ni ndugu.
Ni ndugu.
Tangia leo hiki hakitafanyika katika familia yangu na yako. Tangia leo hiki hakitafanyika milele. Tunakuwa marafiki wa nini? Wa damu. Mmoja wetu akivunja hiyo,
Laana.
mauti
Laana inaingia.
ni mauti. Kuna watu ambao walisema hivi, bwana, hivi tumependana, tufanye agano. Wakafanya chale. Mwenzake akanywa damu na yeye mwingine akanywa damu ya mwenzake. Wakasema hivi, siku utakayokufa na mimi nife. Siku yule aliyekufa, huyu mwingine alifanya nini? Kusikia habari tu mwenzako amefariki, na yeye pale pale amefariki, kwa sababu wamekuwa marafiki wa nini? Wa damu. Sasa Yesu baada ya kuwabatiza wanafunzi wake akawafundisha maneno. Ndio maana amesema hivi katika ukisoma Mathayo, Luka, Marko, Yohana, sura zake za mwisho na mistari ya mwisho anasema hivi, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza, mkiwafundisha na kuwabatiza na kuwaamuru kuyashika yote.